Mchezo wa kamari ni miongoni mwa michezo ambayo inatumiwa sana na vijana, inayosemekana kuwa na uraibu mkubwa humo nchini. Duru za kuaminika zimeonyesha kuwa watoto walio chini ya umri wa miaka 18 ndio walengwa wa michezo hiyo ambayo mara nyingi imehusishwa kwenye uhalifu. Kupitia kwa ripoti zilizoandikishwa katika kituo cha polisi cha Kehancha, wazazi na walimu wamepata wakati mgumu kulainisha hulka za wanafunzi, huku wengi wakisemekana kuacha shule na kuingia kwenye michezo hiyo ya kamari. Usiku wa kuamkia siku ya Alhamisi, maafisa wa polisi walifanya msako katika mji wa Kehancha ambapo waliwanasa zaidi ya watu 20 na kubeba baadhi ya vifaa vinavyotumika katika michezo hiyo.
Kwa majina mimi naitwa Solomon Bargetu, Deputy Sub County Commander Kuria West. Nahimiza kwamba jana kulikuwa na operation ambapo officers kutoka Kehancha walifanikiwa kukamata watu 23 ambapo walikuwa na sura saa za siku ambapo haitakikani. Alafu tena vitu zingine tukafaulu tukashika mambo ya hizi vitu za nini ya michezo.
Hata hivyo, naibu OCPD kaunti ndogo ya Kuria Magharibi anasema kuwa hapo awali wamefanya msako ili kukomesha michezo kama hiyo iliyopigwa marufuku na serikali.
Nafikiri hii ni mara ya sita hiyo tumekamata hizo vitu na tunachoma, ambapo sasa imepungua hizo. Sasa nafikiri ilikuwa imeanza kuingia tena, ambapo ndio jana tulifaulu kushika tena. Nafikiri tutahakikisha kabisa hii vitu tumemaliza mpaka hatutaki kuona tena.
Ni wazi kuwa vizazi vya kesho vitakuwa na nafasi ya uongozi endapo mikakati kabambe haitawekwa kukabiliana na michezo haramu kama hiyo. Wambura Elisha, kituo cha polisi cha Kehancha, kaunti ya Migori.